Msalaba kwa Yesu.
Mwilima shiri yena shiringa ya mwinjira
Shilingayo khwinjira ingo olishina shakhwanzikalila.
mwili kate
Kata myandu chosi nemilukha cheshalo mbelela msalaba kwa Yesu.
ombe. Abulayo.
Anakuja, ndio huyu.
Nabulayo khandi nza speed chira shekhulinda ta khuchelewa.
Ndio huyu anakuja.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen. Namshukuru Mungu.
Ikuje tu kwa straight na hiyo barabara. Uko kwa pikipiki?
Mahali ambapo nimetoka na mahali ambapo nimefika siku ya leo. Najua kuona
Ngoja tu, enda tu uko na mpate.
Nasema karibu.
Amen.
Amen. Sister Lilian. Napata Lilian mara tano. Karibuni nyumbani. Barikiwe.
Amen. Wow.
Asante.
Asante, asante. Huyu mwili ni mzuri.
Umefanya vizuri. Asante, umefanya vizuri kusimama na Lilian katika siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Lilian mberanga no mpaka balanganga bambale khaye bali khoho. Bayatekha nabo mu family ino.
Ndio anadanganya.
Sijira watekha muno wonyene ta.
Wako tena wengi.
Eh.
Wamwalikho bali.
Hayo yote aliyotenda
Sitaacha kumsifu,
sifu, neema yake imetosha.
sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi.
Ili sita ima oh, sita. Yes. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu siku ya leo kwa kuifanya jinsi ilivyo. Tufurahie mgeni wetu mwenye Mungu alitujalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nawakaribisha hapa mkuwe na furaha, mjisikie mko huru. Kwa majina naitwa Rose Adhiambo, mwalimu ya Lilian.
Umebore. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Nilikuwa nataka nijue hao kwa ajili ya kwamba basaza babo bari khola bandu barra bali sai biroshi bosi. No balanga khale mundu onyola ta. Kwa hivyo ni asante katika siku ya leo, sister zako kuja kusimama pamoja na wewe. Nafikiri ya kwamba tunaweza kuwa tunaongea mambo na kumbe ndani ya moyo wako uko na mawazo mengine tofauti. Nakaribisha wewe ili ya kwamba tuambieko, useme jambo ndio tuambieko kitu ndio tuende kwa neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikie mbele hata huyu jirani atasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nina furaha kuu kwa siku ya leo kwa kuja kwenu. Hadi nimekaa hapa nimekuwa kama mfuko, lakini kwa kuja kwenu umenifungua kwa kila jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejua nimefunguliwa kwa lolote, kwa kila hali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina furaha, sina la kusema, bali yangu ni furaha tu. Mbarikiwe.
Amen.
Asante sana. Asante katika siku ya leo. Bukali sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninapotazama ndani mwetu sioni ya kwamba kama kuna mgeni ndani mwetu. Ninapotazama sisi wote ni watu wa nyumba moja. Kwa hivyo siwezi nikaharibu wakati ya kwamba ninene kwa kila mmoja, hapana. Lakini sasa wacha ninene kwa watu wawili, alafu nijue kwamba kwa maana ya kwamba sijawahi kutana na uso wao, ndio siku ya kwanza. Hata kama ni watu wao nitajua katika siku ya leo, alafu mwene nyala kuzia kubukulanga bitambaya. Asante mama. Yes.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa nyumba ya baba mimi si mgeni au kwa majina ni Metri, mimi nashiriki Maximum.
Asante. God bless you so much. Yes.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana kanisa.
Amen.
Nina furaha siku ya leo kumuona mahali hapa. Mimi ni mmoja wenyu, lakini naona ni kama nitarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimefurahia ama
Kabisa.
Mimi kwa majina ni Sara Ndalilo. Huyo ndiye alikuwa mama kijiji yangu.
Amen.
Saidi.
Amen.
Pastor sijamuona, sijui alienda wapi.
Amen. Ndio huyo.
Mwingine.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naona kwamba mama chifu yako mahali hapa, huyu ni mama wa watoto. Salimia watoto wa. Respect.
Wosi haleluya.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo ni furaha tu kwa ajili ni kukula.
Kabisa.
Unapoona hii msiendeko huko na mbarikiwe.
Ndio hiyo sasa. Amen.
Asante sana. Mama pastor, toa rambirambi zako. I respect you.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu pastor, wacha nikuonyeshe kitu.
Yes. Yemanya mama. Ore.
Unaona huyu?
Yes.
Nikikufa atasanda.
Aha.
Huyu. Huyu sasa ni mama yangu Mungu.
Mama mkwe.
Mama mkwe.
Ukiona ninanona, ananiambia tulia.
Yes. Asante. Yeah. Umukawa mwili kidogo.
Ako sawa.
Yeye ndiye ananiambianga kaa utulie.
Oh, sawa.
Na mimi natulia na ninaongeza.
Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, sina ukweli. Imagine kama hujacheka leo uko na kasoro. Ukijua tu kama hujacheka leo uko na nini? Na kasoro. Na ukijua tu uko na kasoro, utoke tu basi tumalize, tukule tumalize alafu urudi.
Amen.
Eh? Sababu leo ni kukula na kucheka na kufurahi na kuenda wapi?
Nyumbani.
Alafu leo ninaona ni kama tunaingia kutoka kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi, nimefurahi. By the way sijawahi kuja kwa hii boma, lakini huyu amefanya nimekuja leo, si wewe huyu. Ndiye amefanya nimefanya nini? Nimekuja. Na nimekuja kumuona na kukula na kusikia mzuri na kuwe. Tumbarikiwe sana. Mimi naitwa tu Neli Mlama, mke wa mchungaji. Tunachapa injili kabisa na huyu pastor. Penye pastor penye kama halali mimi pia silali.
Amen.
Tumbarikiwe.
Amen. Akutende mema.
Amen.
Nionapo
Amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Nasema Baba, nasema Baba, Secretary wa chief, karibu salamu yako ibada hii kwa ajili ya kwamba wewe ndio unangoja hii ibada.
Amen. Kabisa.
Kanisa kwa ujumla, Bwana asifiwe.
Amen.
President na malaika wetu ambaye ametuongoza tukafika hapa, sisi hatujui atakuwa nani.
Yes. Atakuwa president.
Huenda pengine vile tumekuja, mkono wa Bwana unaweza mgusa akawa president wetu.
Amen.
Sasa hatuwezi chukulia tu hivi. Mi langu tu ni kushukuru kanisa na kushukuru malaika. Tumwombee mkono wa Bwana uenende naye.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Asante. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nono mwana nga kanyolekhana mara ya kwanza ano nanyolekhawo yabe ekasi ndinyu lakini kanyolekha, lakini naruma mama kichichi naruma nende omulindi okhwakikisha ndi kweli omwana anyolekhile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bamala balera echibu bari omwana akhola arie.
Anyolekhe.
Mama kichichi, sema kitu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika niko na furaha tele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakika mkiingia tu hivi, hata jirani watasema kumbe refa akijanga kumukuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hana mwichile muri yani balamusoma sindu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata mimi kwangu mtakuwa tu hivi.
Amen.
Mtakuwa mtu asikose, mtakuwa tu hivi. Yaani baseme oh khana mai mesha achanga mukanisa mbona bantu bicha khoyo bakali.
Tangaza tarehe leo.
Tarehe 23. Oh,
Na subiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndamusalira busa chingira chikukhe mala siku na yola na chief waka wesinyo odambwe wesi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakika nasimile bakeni bakhwichilemo bano bakile mala khwanere. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwende tu na hiyo roho. Wakhabakho nende ubaguzi ta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wenye khubanga sabali Kanani boni. Balawo boni. Lakini nyinyi mmefanya kitu ya maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tumeingia hapa shauri ya khamalaika khefwe khano.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Khusala khubechanga khulayi, si ndio? Khukila mala wakhola walya nga pastor nabola ari akila mala nalya.
Kulya.
Ata bene nichano Lilian sikamoka ta. Lakini Lilian ali mwalikho wase ni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nichanga natsikandikanga echai ta. Mala nechile. Nono khano khakile ndi khunywa.
Kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sendi mama kijiji, lakini khemukaribisha ndi karibu tena, karibu tena, tarehe 23 tena karibu. Lilian, bwana khwechile. Omise mukanisa khunyole. Hata lwesu khamisakho ta. Pastor.
Asante. Sema amen.
Amen.
Isa mokone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mzee. Najua kwamba huyo ni mama kijiji ambaye mama kijiji wa Lilian. Na niko na hakika kwamba mumanyire sikila khurumanga mama kijiji esikoreyo kweli, alera omundu kweli. Khumurumanga chochungusa abandu bano bamenyere menyasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bakonanga asi khukule muto. Bekhale sitayilisi. Nisio sikilanga khuruma mama kijiji. Nono ngabole ndi Lilian ali awene abali sasa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Omanya Kanani bakhatangasia ubatizo tarehe ngapi?
23.
25. Nono 23? Nono ubatizo akhakhufungesa Kanani ukhafungira mama Lonita naililenda nikebule. Bwana Yesu asifiwe. Munanyola Kanani ubatizo ye mama yemereko mama Loni. Lonita, sema kitu mama. Sema kitu.
Bwana asifiwe. Semeni wote haleluya. Mimi huyu nina furaha kubwa sababu huyu msichana anakujanga kanisani akisimama huko mbele na mimi nasikia tu maneno inapita tu sawa sawa.
Sawa sawa.
Alipotea. Nikasikia ameleta mgeni, nimefurahia mgeni. Karibuni kwa huyu mgeni, tuombe ni youth wetu wa baadaye. Semeni wote haleluya.
Haleluya.
Wote tuwekeko tu mikono.
Amen.
Hata wenye mmetoka mbali, karibuni.
Yes. Amen.
Kwa majina ni Ronida Liavi, nampenda Yesu.
Asante.
Amen.
Mwenu sasa ndiye tareta, lakini tareta kuongira. Mlisema jambo.
Itakuwa 2037.
Yes.
Hivyo ndio aliniambia.
Jambo, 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 Siku ya leo niko na furaha tele tele.
jambo, jambo.
Mwambie mambo
bado.
Kwa hivyo naona hesabu inasonga. Kwa hivyo Mama Assembly Jumapili saa hii huku tunafungula geti yako iko free. Lakini geti kama unakaa ing'are. Kwa hivyo tunaona mgeni, tunafurahi. Mungu amani awabariki.
Asante mlindi, huyo ndio mlindi ambaye anangoja ibada ya Kanani. Wacha Mungu akutende mema unapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Derek, nafikiri ya kwamba huyu youth yako mikononi mwako. Sema kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaweka maua ya nani? Ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia atakuwa president wa kesho, atakuongoza kesho hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atakuwa maybe governor wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama atakuwa mchungaji akuongoze kesho hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sina mengi, Mungu amani awabariki.
Amen. Asante Youth Region, I respect you. Yes.
Wakubwa, baba yetu, mama, shiriki kwa ujumla. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bendera za malaika. Bwana apewe sifa. Kuna song tu nataka tuimbie nani?
Yes.
Lilian. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama tunadondokana lakini tuishike la.
Yeah.
Inaenda hivi. Lilian, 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 Lilian. Oh, Lilian aliomba kwa imani akapata mwanaume ni Yesu. Jehova asifiwe. Lilian, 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 Oh, usiwe nayo majivuno, oh, kwa kuwa Mungu amekupa.
Lilian,
Jehova na asifiwe. Lilian, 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 Lilian. Oh, Lilian aliomba kwa imani akapata malaika mumewe. Jehova asifiwe. Lilian, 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 Lilian. Oh, tufurahi Kwa siku ya leo. Oh, kwa kuwa Jehova ametenda, Jehova na asifiwe. Lilian, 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 Lilian. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo inamaanisha aliomba kwa imani moja. Bwana apewe sifa. Licha ya hii njia amekuwa anaingia kanisani. Bwana asifiwe. Ni uvivu imeanza tu kidogo wakati ya mwisho mwisho, lakini alikuwa anaingia kanisani. Bwana asifiwe. Ndiposa Mwenyezi Mungu akampa mtoto mwanaume ili amtumikie. Bwana asifiwe. Sasa mi ndakuwa na take record ya umalaika, maana sijaiona wakfu tumeenda tukakuwa hivi wengi. Bwana asifiwe. Hizi ni neema. Watu wametoka mahali tofauti, hata mpaka baba ameonekana leo. Sasa nakwambia Lilian, usirejee nyuma. Bwana asifiwe. Huyu mtoto ni wa neema. Bwana apewe sifa. Huyu amekuonesha taa katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Tunaachilia tu baraka zimiminike juu yake. Bwana asifiwe. Next akuja kuwe chief, si ndio? Si chief ameingia. Sasa tunataka huyu mtoto akuwe nani? Chief. Sasa Lilian, tia bidii kanisani, uanze kumuonesha mwongozo, maana nyota imeng'aa ndani mwake. Bwana asifiwe. Ubarikiwe na hayo. Youth Region, Sharon Omega.
Asante, Mungu akutende mema mama.
Amen.
Kazi ya Bwana. Ibuka sasa, sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Wamesema kwamba huyu mtoto asonge asonge ndani ya masomo, akwe Ruto ama akwe Chief Kasisi. Sema amen. Amen. None kazi yo ili kuhakikisha kulinda aberwachi wananyola Chief Kasisi akendesha lya rando. Umwana wana akabe pastor ndiye yesi abasani. Ibuka sasa, sema amen. None banakhwechange omwaka esiro Chief Kasisi nikecha paka ocheke ali mwishati maridadi. Nikecha paka ocheke ndi esiraro sisi ni maridadi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Lakini wanyola ebindu byatondo banawe namayi tawe, banakhwechanga omwaka nono khake. Bona musakho nachile khwombakha khake. Mashati kabili ya Chief Kasisi ya pastor. Ebira repe ya chibili, Chief Kasisi na pastor. Okhake kabisa. Ibuka ya sasa, sema amen. Amen. Nafikiri ya kwamba mke anapopata mimba huwa anakuanga na mambo mengi. Anakuwa na mambo mengi, hata ukimwangalia unaweza fikiria kwamba analia, ni kumbe halii. Na mwingine hata hataki kuona mume wake, akiona mume wake anasema kwamba sitaki nimuone. Lakini sasa mume akiwa anatuma watoto ya kwamba endeni ambie papa alete nyama. Sema amen. Amen. Lakini hataki kumuona, hata hataki kusikia harufu ya shati yake peke yake. Kwa hivyo mimba inakuanga na mambo mengi ambayo inaweza fanya kwamba usipokuwa mvumilivu ndani ya ndoa hauwezi ukafaulu. Kumbuka ni sasa, sema amen. Amen. Lakini kwa ajili ya kwamba uvumilivu inatenda kila kitu yoyote. Kwa hivyo najua kwamba hata mimba inapokuwa namna hivyo unapata ya kwamba mume atembelee tu atakuja baadaye. Nono mukhasi alio sapo ile pole pole bali harufu ya murusi hata khumusacha oyo sikenya khumusacha oyo ta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen. Ako kali makhuwa kasi, makhuwa kenda. Lakini namna hivi nafikiri ya kwamba hata unapotazama Lilian mahali amekaa, hako na furaha kwa ajili ya kwamba she is not very serious. Lakini nga kabe nendenda kabere serious sana. Hata mukanisa kechanga sana kekhale nyuma aba serious nasema nono manya senja ako kali makhuwa kasi, makhuwa kenda. Bwana Yesu asifiwe. Nono yosi muchata sikila omanya sa ako kali makhuwa kasi, makhuwa kachananga nendenda. Nono si muno mayo ta. Olekha sa kekhale polepole nokhumusayira. Kwa hivyo najua kwamba wacha Mungu azidi kutenda mema. Niko mahali hapa na papa ambaye ameingia katika mahali hapa kwa ajili ya hii nyumba katika siku ya leo. Hapa watoto karibu.
Mkutano wa siku ya leo na wasalamia kwa jina la Yesu, na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni furaha, na furaha yangu ni kwa sababu ya nani? Ya mtoto. Mimi tangu muda ambao nimekuwa Kana sijawahi kanyaga eneo hii. Mtoto amefanya, nimefanya nini? Umekanyaga. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa ni mtu mkubwa, atakuwa ni malaika yetu ambaye Mungu alituletea, atakuwa ni chief kasisi. Bwana asifiwe. Tena atakuwa ni rais. Ataongoza dunia yetu hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeshukuru sana wale ambao wametoka sehemu yote. Nasema Mungu awabariki kabisa. Waacha tushikane kilasa yetu ya Bungoma, kazi ikiwa tunafanyia pamoja hivyo. Nikiwaona nakuwa na furaha. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi siwezi sema ni wa wapi. Mimi niko katika kilasa ya wapi? Ya Bungoma. Kwa hivyo sisi tunaongoza kila Mungu awabariki kabisa. Wale ambao hawajanijua majina ni Chief Kasisi Francis Manasi.
Wewe patie huyu kijiti. Kijiti upatie Neli.
Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen. Amen. Asante. Ninaponena hivyo najua kwamba wakifu tukiingia direct huwa inachukua karibu hata takatani imeisha. Kwa hivyo na asante kwa mama mchungaji. Asante kwa timu ambayo imekuja na mama director wetu. Mmefanya vizuri. Wacha tusaidiane kwa maana kazi ya Mwenyezi Mungu tunapofanya mlivi makano, sisi ni watu wa nyumba moja. Wacha Mungu akamtie nguvu. Ewe nywe nibasiemerekho khwibula bana befwe iche mukhonyekho khulia miandu kino. Tukanya sasa sema amen. Nono nga bali khufungula wene eno khuyekhe wene. Khuyekhe wene. Nono ichesa khuyekhe eno kwanza. Khurusia yeno kwanza khwakharusia yo khuli khuyekhe wene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Nataka ufanye hivi mkono wako. Fanya hivi. Leo ni furaha, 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 leo ni furaha. Leo ni furaha, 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 leo ni furaha. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khutayarishenge mundu imbolo nuwimba nolengela jirani onakhemba khwatanga bali khwinyokha noyepo mulekha.
Ana kasoro.
Khuliona mpaka sindu simusumbua. Nono khutayarishenge nokhwimba nomulengela. Nokhwimba nomulengela. Youth assembly. Karibu salamia kuipata mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimekulako ugali ya Kanani, hii ni mara ya pili.
Amen.
Ninaomba hii kijiti.
Amen.
Wewe niangalie.
Lilian.
Hii kijiti peana pale.
Iko.
Peana pale.
Tuko 2025, 2026 kwa mpigo mnakula.
Asante.
Barikiwe.
Asante. Asante sana. Yuko sasa sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nafikiria kwamba najaribu kukuandaa kama ulitoka nyumbani, hiyo chai iteremke itoke, kwa maana leo kuna maneno hapa.
Kabisa.
Kwa hivyo najaribu kukupanga unapoimba, unaposema amen, chai ifanye namna gani? Ishuke, iteremke. Ingine isipate kama imesimama hapa, hapana, iteremke ishuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ni asante. Nataka tuingie katika nafasi ambayo imeleta katika mahali hapa. Najua kwamba tunapomaliza hii nafasi, mama pastor, Youth Assembly wako mahali hapa, Youth Region wako mahali hapa, tutakuwa mahali hapa na ibada fupi karibu dakika 10, tuite Mwenyezi Mungu ndiposa tukule. Yuko sasa sema amen.
Amen.
Tukimaliza tu wakifu ya mtoto, tutakuwa na ibada fupi. Hiyo ibada fupi tuombe Mwenyezi Mungu mahali hapa ili ya kwamba Mungu asite kuleta neema katika ile boma, Mungu asite kushuka katika Lilian wetu kwa ajili ya kwamba nomukara huiza mukanisa. Yuko sasa sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tutakuwa na toba fupi ya kumuita Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwamba mimi napenda maombi. Na unapopenda maombi hakika inakusongesha mahali.
Kabisa.
Najua kwamba tunapoomba mahali hapa hata karibu dakika 10, ukitoka mahali hapa utakuwa umepokea kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asante. Nataka tuingie katika wakifu katika siku ya leo direct. Mama director simama.